Istihadhati yukhalifu dama alhaid fi ahkamihi wa fi sifatihi, na damu ya istihadha inakwenda tofauti na damu ya hedhi katika hukumu zake na katika sifa yake. Sawa eh? Damu ya haidh damun aswad, sawa eh? Damu ya hedhi siku zote inakuwa ni nyeusi ambayo inakuwa ina harufu mbaya, sawa eh? Lakini hii inakuwa ni kama damu ya kawaida. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo damu ya istihadha na damu ya istihadha yukhalifu damu alhaidh, inakwenda kinyume na damu ya hedhi fi ahkamihi wa fi sifatihi, katika hukumu zake na katika sifa yake ile damu. Wa huwa irqun yanfajiru fi rahim, na hiyo istihadha ni mshipa kama tulivyotangulia kusema unaopasuka katika fuko la uzazi. Sawa, ni mshipa ambao unapasuka, kwa maana hautakiwi uwe unatoka damu sehemu hiyo, lakini kutokana na ile kupasuka kwake ndio inapelekea sasa ile damu kutoka. Kwa hiyo sawaan kana fi awqati alhaidhi au ghairiha, sawa sawa ikiwa damu hiyo inatoka katika nyakati za hedhi au nyakati nyinginezo. Sawa eh? Sawa sawa kabisa, ikiwa inatoka katika nyakati za hedhi zile ambazo alizokuwa akipata kikawaida au katika nyakati nyinginezo. Wa huwa la yamna'u as-salata wala as-siyama wala al-wat'. Nayo hii damu ya istihadha ndio zinakuja hizo tofauti zake kati ya damu ya hedhi na hiyo istihadha katika hukumu zake. Nasema ni kwamba haizuii, wa huwa la yamna'u as-salah, damu hii haimzuii mwanamke kusali, wala siyam, wala kufunga Ramadhani au funga nyinginezo, wala alwat, wala kufanya tendo la ndoa na mume, haimzuii. Kwa hiyo hata kama itakuwa inaendelea kutoka, madamu imeshajulikana kwamba hii ni damu ya ugonjwa, basi mambo yote yatakuwa ni kama kawaida, kama vile mwanamke aliyekuwa tahira, aliyekuwa safi kabisa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa nini iwe hivyo? Liannaha fi hukmi tahirat, kwa sababu yeye yupo katika hukumu za wanawake walio safi ambao hawatokwi na ile damu wakati ule. Yeye atachukuliwa ni mwanamke ambaye ameshatoharika, kwa sababu ile siyo damu ya hedhi wala si damu ya nifasi, bali ni damu tu ya ugonjwa, kama vile mtu anavyokuwa na bawasir. Allah tuhifadhi na tukinge na maradhi hayo na mengineyo, huwa anatokwa na damu, sawa. Sasa damu ile ni damu ambayo haimzuii mtu kufanya ibada, ni najis taban, kwa sababu inatoka katika sehemu ambazo ni za siri, na chochote kinachotoka katika sehemu za siri kitu hicho kinakuwa ni najis, isipokuwa nini mashekhe? Isipokuwa nini? Manii, sawa eh? Ala khilafin baina ahli alilm, pamoja na ikhtilafu ambazo zipo baina ya wenye ilmu, lakini iliyo yenye nguvu zaidi ni kwamba manii siyo najis, yani ni maji ya uzazi hayo yanayotoka wakati wa tendo la ndoa na ambayo kupitia kwake ndipo Allah huumba mtoto, sawa eh? Tayib, kwa hiyo mwanamke huyu hatozuiwa, ndio hizo hukumu zake ambazo ni tofauti na hedhi. Hedhi ikitokea tu basi atazuiwa na yote, swala, funga, tendo la ndoa na kadhalika katika mambo hayo. Lakini mwenye istihadha hatozuiwa na hayo, kwa sababu yeye anakuwa ni katika hukumu ya at-tahirat. Kwa hiyo wadaliluhu hadithu Fatimata binti Abi Hubaysh, na dalili ya haya Ni ile hadithi ya Bibi Fatima binti Abi Hubaysh radhiyallahu anha qalat, amesema ya Rasulullah inni ustahadhu, ewe mtume wa Allah, hakika yangu mimi ninapatwa na istihadha. Ninapatwa na istihadha, kwa maana ana damu ambayo yenye kuendelea. Na hii neno istihadha inatokana na ile ile haidh, sawa. Hii imeongezwa alif sin na te ya talab. Ukiona kitu katika Kiarabu kimeongezwa alif sin na te, maana yake hicho ni kama kutaka au kuomba, sawa. Istighfar asili yake ghafara, amesamehe, lakini imekuja istighfar kwa maana kutaka huo msamaha au kuomba huo msamaha, tayari. Na kadhalika katika yale yanayokuja kwa mfumo kama huu. Saka amenyesheza, sawa. Istisqa kuomba kunyeshezewa, kuomba mvua, sawa. Kwa hiyo na hii imekuja kwa mfumo huo, hadha istahadha, kwa maana imetaka kama kuwa damu ya hedhi vile, lakini sio hedhi. Istahadha imetaka kama kuwa damu ya hedhi, lakini sio hedhi. Kwa hiyo alimwambia ya Rasulullah, inni ustahadhu, hakika mimi najihisi kama ninataka kupata hedhi hivi, lakini sio hedhi, napatwa na hii istihadha, damu ya ugonjwa. Fala athhuru, basi sitohariki, yani naona kila siku inaendelea, sitohariki. Afa adau sala, je niache swala? Afa adau as-sala, je niache swala? Faqala la, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hapana, usiache swala ewe Bibi Fatima. Inna dhalika irqun wa laysa bilhaidhati, hakika huo ni mshipa tu na wala sio hedhi. Huo ni mshipa na wala sio hedhi, kwa maana ndio huo mshipa ambao umepasuka. Kwa hiyo fa idha aqbalat alhaidhatu, sasa itakapokuja ile hedhi yako ya kawaida, fadai sala, basi hapo ndo acha swala. Itakapokuja ile ya kawaida, ile hedhi ya kawaida, hapo ndo acha sala. Fa idha adbarat, na itapoondoka sasa, faghsili anki dam wasalli, basi ikoshe ile damu na uswali. Sawa eh? Itakapomalizika basi kosha, jikoshe, jisafishe, ukoge na uswali. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni hadithi ambayo haina mushkil hata kidogo. Kwa hiyo kupitia hadithi hii tunaona wazi kabisa kwamba mwanamke ambaye ana damu ya ugonjwa istihadha, huyo ataendelea na ibada zake kama kawaida. Na hapa imeelezwa swala tu, lakini ikisha halalishwa swala, maana yake hayo mengine ni mimbabi aula, yanastahiki zaidi kuhalalishwa, sababu swala ndiyo kitu kikubwa zaidi, ndipo mja anaposimama mbele ya Mola wake. Sasa ikiwa ataruhusiwa kusali, kusimama mbele ya Mola wake katika hali ile, tena atazuilika kwa lipi? Hakuna taban. Sawa eh? Naam. Kwa hiyo anasema fayajibu alaiha an taghtasila inda nihayati haidatiha almu'tabara. Kwa hiyo italazimika juu yake mwanamke huyu an taghtasila, akoge, inda nihayati haidatiha almu'tabara, mwisho au wakati wa kumalizika ile hedhi yake iliyozingatiwa. Si ana kawaida yake huyu anayopata, na pengine akawa anaijua sasa kwamba siku zangu ni hizi. Sasa atalazimika huyu kukoga wakati zinapomalizika zile siku zake za kawaida. Fayajibu alaiha an taghtasil Itawajibika kwa mwanamke huyu kukoga inda nihayati haidhatiha almu'tabara, wakati wa kumalizika hedhi yake ile inayozingatiwa. Kwa hiyo ameshamaliza siku zake 6 au 7 au 8, sawa? Pale atakoga josho la kujitoharisha, ataendelea na ibada zake hata kama ile damu itakuwa inaendelea kutoka, sawa? Wa inda alistihadhati taghsilu farjaha, na wakati wa kuendelea ile istihadha atakuwa anakosha sehemu zake za siri. Taban ndio itakuwa inatoka ile. Sasa akitaka kusali atatakiwa akakoshe, akajikoshe kuondosha ile najisi ambayo ipo kwa wakati ule. Kwa hiyo inda alistihadhati taghsilu farjaha, na wakati wa istihadha atakosha sehemu zake za siri. Watajalu fil makhraji qutnan wa nahwahu yamna'u alkharij, na atatoka ataeka katika ile sehemu inayotoka damu ile, almakhraj, sehemu ambayo inayotoka. Kwa hiyo ataeka katika ile sehemu inayotoka damu ile qutnan wa nahwahu, pamba na mfano wake, pamba au kitu chengine chochote, yamna'u alkharij, ambacho kitachokuwa kinachozuia kile kinachotoka kisije kikaingia katika nguo au sehemu ya kuswalia. Tayari. Watashuddu alayhi ma yumsikuhu ani suqut, na atakazia pamba ile, ma yumsikuhu ani suqut, kile kitu ambacho kitachozuia isianguke pamba ile. Sawa, eh? Atajiwekea pamba ambayo itakuwa ina kitu cha kuzuia ili isianguke. Taban hapo kutakuwa na swali hapo, vipi hizi pedi zinazotumika, si ndio itakuwa hivyo? Kwa hiyo mashekhe wakajibu hapa wakasema, wayughni an dhalik, na inatosheleza jambo hilo, yani na inatosheleza mbadala wa hayo ambayo yametangulia kutajwa. Sawa, eh? Inatosheleza mbadala wa hayo kama hiyo itakuwa kazi kubwa, na taban hasa katika zama hizi ambazo teknolojia imekuwa na vitu vya mbadala vimekuwa vipo. Kwa hiyo anasema na itatosheleza mbadala wa hayo alhafaidhu as-sihhiya fi hadha alwaqt, kwamba hivi vyenye kuhifadhi vya afya, vifaa ambavyo vinahifadhi tena vya afya katika wakati huu. Hafaidh ndo hizi pedi hizo pempa, sawa, ndo zinaitwa alhafaidh as-sihhiya, zenye kuhifadhi takataka kwa ajili ya afya. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo zinatosheleza hizo fi hadha alwaqt, katika wakati huu tulionao. Thumma tatawadhau, yani akishajisafisha atavaa ile, sawa eh? Thumma tatawadhau, kisha tatia udhu, inda dukhuli wakti kulli sala, wakati wa kuingia wakati wa kila sala. Pale unapoingia wakati wa kila sala atakuwa anatia udhu. Kwa hiyo taban yeye hatotegemea udhu ule ule kwa vipindi zaidi ya kimoja cha sala, kwa sababu ndiyo ana udhuru ule, ana udhuru ule. Kwa hiyo atatakiwa kila kipindi akajitoharishe, akajisafishe, halafu aje atie udhu tena, labda iwe katika kipindi kile baina ya sala na sala hakikutoka kitu, na inaweza ikatokezea kwamba sio tena kama ikawa kama mfereji wakati mwingine, pengine inatoka inazuia kwa kipindi, inatoka inazuia, sawa eh? Kwa hiyo ikatokezea baina ya sala mbili hakujatoka kitu, sawa, basi ataswalia udhu ule, kwa sababu kile ambacho kilichomfanya yeye atie udhu kwa kila wakati ndo hakijatokezea.
Walhukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman, wanasema wanazuoni kwamba na hukmu inazunguka na sababu yake, kuwepo na kutokuwepo. Tumeelewana? Kwa maana sababu ya huyu kutia udhu ni damu. Sasa hiyo inazunguka, hukumu inazunguka, hukumu ya kutia udhu pamoja na ile sababu yake ambayo ni damu. Ikiwepo ipo, haipo inaondoka. Kwa hiyo huyo atakuwa anatia udhu katika kila sala, kama vile mtu ambaye ana mtihani wa salas albaul au salas arrih, mtu ambaye hazuii mkojo au hazuii upepo au hazuii haja na kadhalika. Allah atuhifadhi na waafu wagonjwa. Kwa hiyo ikitokezea namna kama hiyo, basi hukumu ndio itakuwa hii hii moja ya kwamba kila kipindi cha sala atatakiwa ajitoharishe kisha atie udhu na kusali. Sasa hiyo ndiyo damu ya mustahadha inavyokuwa, na hizo ndo hukumu zake na hizo ndo sifa zake. Sasa tuangalie halat za huyu mustahadha, yani hali za huyu mwenye kupatwa na hii istihadha zikoje hali zake? Wanasema walmustahadhatu laha thalathu halat, na mwanamke ambaye yuko katika istihadha, yupo katika damu ya ugonjwa, anakuwa ana hali tatu. Sawa, eh? Anakuwa na hali tatu mustahadha. Alhalatu alula, hali ya kwanza, an takuna laha adatun ma'rufa, kwamba awe ana ada inayojulikana. Adatun ma'rufa, awe ana ada inayojulikana. Mfano ni mwanamke ambaye alikuwa na siku zake zinazofahamika anazijua yeye mwenyewe, mie kuanzia mwezi fulani mpaka mwezi fulani hapa ninakuwa na ndo kawaida yangu, au kuanzia tarehe fulani na tarehe fulani hizi ndo tarehe zangu. Na hiyo ndivyo ilivyo kwa wanawake wengi. Kwa hiyo bi an takuna muddat alhaidhi ma'lumatun ladaiha qabla alistihadha, ni kwamba ile kuwa muda wa hedhi unajulikana kwake yeye kabla ya kupata ule ugonjwa wa istihadha. Kabla ya kupata ule ugonjwa wa istihadha, ikawa huu muda wa hedhi yake anaujua vizuri. Kwa hiyo fahadhihi tajlisu qadra adatiha, sasa huyu atakaa kiwango cha ada yake. Sawa, eh? Huyu atakaa kwa kiwango cha ile ada yake. Kwa hiyo atakaa siku zake zile zile, pengine mwezi mosi mpaka mwezi sita, au tarehe mosi mpaka tarehe saba, sawa, eh? Ndo atakaa zile, akishamaliza atajitoharisha na kuswali.